Of course Yanga leo wamekutana na timu ambayo kwamba wamewamudu toka, sio leo, wamewamudu toka Ghana. Kwa hiyo ina maana Yanga walikuwa wana kila hali ya kuweza kucheza wanapotaka, na Yanga huwa wanawaplace sana wapinzani wowote. Hata ukiangalia wafalme wenyewe wa Afrika walikuja hapa, walimeza pumzi ya moto, walikimbizwa sana na Yanga ndo kitu ambacho wanakimudu kwa mpinzani wanaokutana nao. Yanga wanajua kupress sana. Hata mechi ya goli 5 sisi Yanga walitupress sana, na muda timu yangu ikakata moto wakatuwazibu idadi kubwa ya magoli.
Bwana, ukimwangalia Diarra pale katika lango, unaenda kwa ushindani mkubwa sana wa magolikipa wawili kwa timu hizi mbili kubwa, Diarra dhidi ya Ayubu Lakred.
Mimi sioni kama Ayubu bado kwamba anaweza kucompete na Djigui Diarra. Lazima niwe mkweli.
Licha ya performance yake
No, kwa hiyo acha tumpe muda, lakini tayari Djigui ana experience na ligi ya kwetu. Sijui unaelewa?
Yes.
Ameshashindana na mtu kama Aishi Manula, top top goalkeepers Tanzania. Kwa hiyo ameshamdondosha zaidi ya mara mbili mara tatu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Ayubu anakwenda moja kwa moja kucompete na huyu hapa kwa hizi mechi mbili. Hapana, lazima tuwe na heshima katika mpira wa miguu. Lazima muheshimu mtu kitu anachokifanya. Usijaribu kumdhihaki mtu kwa mechi moja ukamnyima heshima yake ambayo ameshaiendeleza zaidi ya misimu kadhaa. Kwa hiyo mimi bado namwamini sana katika ligi yetu Djigui Diarra.
Kwa namna unavyoliona kundi la Yanga wanafikisha alama 5 hivi sasa. Bado kuna mechi dhidi ya CR Belouizdad, bado kuna mechi dhidi ya Al Ahly.
Ya, ni kikubwa ni heshima, mipango, mikakati. Pointi 6 sio nyingi. Mimi naamini Yanga wakiwaheshimu Belouizdad watakapokuja hapa, hizo ndo pointi 3 za moto. Wanapokwenda Cairo Misri, tayari wao wana pointi 8 mkononi. Kule wataenda kuulizana maswali. Mimi Yanga nawaamini sana wanapokuwa away. Lakini kikubwa wachukue hizi pointi 3 za watakapokutana na Belouizdad. Naamini watakapokuwa na heshima wanapokutana na mpinzani wake, basi lolote linawezekana. Kwenye mpira wa miguu lazima uwe na heshima. Mheshimu mpinzani wako unaokutana naye, kwa sababu kila mtu kwenye tournament anahitaji pointi 3.
Tunarudi kwenye ligi sasa, mechi back to back to back. Mambo unahisi yanakuwa vipi hapa?
Mimi naamini back to back mpaka mwezi wa huu Desemba, tunakwenda kucheza na KMC kwanza.